Nitoe mwito kwa wanachadema na kwa wadau wote wapenda haki, kama kuna mtu ana taarifa zozote juu ya kiongozi yoyote katika ofisi ya katibu mkuu aliyehusika kwa namna moja au nyingine katika jambo hili, tupewe taarifa hizo ili tuweze kuchukua hatua. Na ni vyema wanahabari, na hii kazi ilipaswa, siwafundishi kazi kwa sababu nyinyi ni wanataaluma na wataalamu, lakini kwa sababu na mimi wakati fulani nimeshawahi kufanya kazi kwenye chombo cha habari, yaani nitawauliza nyinyi swali, waandishi wa habari za uchunguzi, hivi toka jana mpaka leo hamjaweza kumpata Mahera, Dr. Mahera, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, na Jaji Kaijage, wakawaambia, kwa sababu hii haipaswi kuwa siri, wakasema kwa umma orodha ya Chadema ilipelekwa na nani? Fomu za Chadema, kwa sababu fomu walituletea sisi hizi hapa zote hazijajazwa, fomu zote hazijajazwa. Fomu za hao waliokwenda kuapa, ilikuwaje kama kweli tume ilitoa fomu nyingine, ilikuwaje ikatoa fomu nyingine wakati tayari fomu Chadema inazo? Na ni nani aliyejaza kwenye hizo fomu sehemu ya tamko la katibu mkuu? Tume wana wajibu wa kusema ni nani, na ikibidi wazitoe hizo fomu wazionyeshe ni nani aliyesaini. Sasa umeuliza swali lingine kwamba kwa vyovyote vile hili jambo lazima ambavyo limehusisha viongozi wakubwa kama ambavyo imesemwa jana kwamba lina baraka za viongozi na limetajwa jina la mwenyekiti Mbowe. Narudia kusisitiza, halina baraka zozote za mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo ndugu John uliyeuliza swali, ni vyema ukafuatilia na ukaandika na pengine ukapata quotation kati ya kiongozi wakubwa wanaosema wamebariki au wameunga mkono jambo hili ni kiongozi gani? Tupate kauli ya kiongozi mmoja wa chama cha Chadema ambaye yeye anasema kwamba alibariki orodha ipelekwe bila vikao vya kikatiba vya chama, bila mamlaka halali. Jambo la msingi sana la kuzingatia ni kwamba kiongozi mmoja mmoja anaweza akawa na mawazo yake binafsi na maoni yake binafsi. Wapo waliokuwa na maoni kwamba tupeleke majina haraka, wengine wanasema tusipeleke, wapo wanasema tusubiri kidogo, wapo wanaosema tuendelee na msimamo wetu ule ule wa kutopeleka majina. Hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, watu wanaweza kuwa na maoni, lakini ajitokeze mtu mmoja aseme ni kikao gani, sio tu cha kamati kuu, ni kikao gani kilichokaa, iwe ni cha kamati kuu, iwe ni cha viongozi wakuu, ni kikao gani kimekaa kikafanya uteuzi wa majina? Hakuna mtu atakayekwambia ni kikao gani. Sasa chama ni nini? Katiba inazungumza uteuzi unafanywa na kamati kuu ya chama. Kama kamati kuu ingekasimu mamlaka yake kwa chombo kingine, tungesema ilikasimu kwa chombo kingine. Kamati kuu haikukasimu na hakuna chombo chochote kilichokaa. Kwa kifupi, hao waliokwenda kuapa kimsingi walijiteua na wakashirikiana na dola kwenda kuhalalisha huo ubatili, uasi na usaliti na uharamu kwa kushiriki kiapo. Sasa chama kitachukua hatua gani? Hiyo sio kazi ya katibu mkuu. Kazi ya katibu mkuu ni kuhakikisha kamati kuu imeitishwa. Kamati kuu itafanyika Ijumaa. Baada ya kamati kuu ya chama, chama kitaeleza hatua ambazo chama kitachukua.